Wameiba wameweka, nikawa natetemeka kidogo, lakini na mimi nimecheza basketball vizuri kabisa.
Hello.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa kitu kinachotokea. Nikaona kungekuwa na sekunde 10 nyingine na ile running time ile ingekuwa balaa kubwa. Lakini niwapongeze, mmeshinda na mlikuwa mnacheza vizuri kabisa, na niwaambie kwamba tuko pamoja. Mimi kitu kitakachonipa faraja sana ni kuona kwamba hatuishii huku mwanzo mwanzo, tunaenda tunacheza fainali na tunakuwa mabingwa. Nafikiri hili liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo niwaombe mjue watu wote tuko nyuma yenu, na mkituangusha hapa mmetutia aibu, kwa sababu wengine midomo yetu ni mirefu sana, tunataka nafasi ya kuchonga. Kwa hiyo tunaomba mtupe nafasi hiyo, mtupe heshima hiyo. Asanteni sana.
Naomba niongezee hapo hapo kabla tujamkaribisha Mheshimiwa Rais. Tunawaahidi tutacheza kigwiji. Hilo liko ndani ya uwezo wetu. Lakini jambo jingine nitoe shukrani, najua mambo mengine mazuri yanaendelea kwa Brother Aweso, ile ahadi aliyotuahidi jana aliitekeleza.
Hello. Okay, timu ambazo zinaendelea kufanya warm up sasa hivi ni Unguja na Arusha.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Ndio game zinafuata sasa.
Nimkaribishe Mheshimiwa Rais.
Unguja na Arusha. Naona Arusha kocha wao amekamilika kupeleka maelezo kidogo.
Akiaisha na mimi laki 2.
Na game hii itakuwa live Azam 2 kama kawaida. CRDB Bank Taifa Cup
Karibu Mheshimiwa Rais.
Tanga oye!
2020, tukiwa na wadhamini wengine partners kama Azam, Sanlam,
Naambiwa Tanga ni jiji la nini?
Hili ni
Raha.
Cool Blue na Nyota
mkoa, hiki ni mkoa sasa.
Tanga raha.
Insurance.
Na maendeleo.
Tanga raha. Mheshimiwa Ummy ameongeza na maendeleo sasa.
Mahaba na ukarimu sasa inaenda kuwa maendeleo.
Mahaba na ukarimu inakwenda kuwa maendeleo.
Na maendeleo.
Kwa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Mwana FA na Mheshimiwa Aweso, kwanza kwa kuwatembelea nyie, lakini pili kwa msaada waliowapa.
Okay, game hii ilipangwa kuanza saa 8 kamili, lakini kwa sababu iko live lazima tufanye masaa na watu wa Azam, ndo tumesubiri kidogo tu mpaka tuka go ahead.
Kwa niaba ya shirikisho natoa shukrani zangu za dhati kwao, na uzuri ni kwamba wanataka hapo wanapo, unaona hiyo miamala inatembea hapo hapo.
Lakini kabla ya game hii pia tunao wale cheerleaders wote from RCRB, right? Kwa hiyo wao wataendelea kidogo kwa go ahead.
Wapigieni makofi. Sasa nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa,
So cheerleaders CRDB tuwe tayari, DJ tayari pia kutoa maelekezo.
tumeongea mengi. Tumeongea mengi, tumekubaliana mengi. Nina uhakika jiji la Tanga na mkoa mzima wa Tanga.
Na mkoa. Kuna Pangani hapa na Muheza watalia.
Labda Mheshimiwa Ummy, labda umekuwa na mvuto zaidi. Mkoa mzima wa Tanga unakwenda kubadilika kupitia kikapu, tunakwenda kutengeneza fursa zaidi.
Na game hii itachezeshwa na waamuzi watatu, three match officiating, crew chief
Sawa.
Tumeongea mengi, sasa tusije tukatoa maneno ikaonekana ni ahadi hewa.
Faraja Juma
Tutaona kwa vitendo.
kutoka Tanga, lakini Faraja Juma kutoka Tanga ndio, amekuwa kule Dar es Salaam pia hujaenda pembeni kidogo.
Na Ummy anasifika kwa vitendo. Aweso anasifika kwa vitendo. Mheshimiwa Mwana FA anasifika kwa vitendo. Kwa mimi naamini kabisa ramani ya kikapu sasa inakwenda ya Tanzania inaenda kuchorwa kuanzia Tanga.
Nafikiri ni referee ambaye amewahi kuitwa kuchezesha nje ya nchi hii, ni Malawi, si ndio?
Leo umesema vizuri ukatishe kwa sababu Mwana FA
Kwa hiyo
Malawi nafikiri kama nakumbuka vizuri.
yupo hapa, mambo ya michezo kwa hiyo kwenye sanaa pia muombe awe anabeba ajenda zenu za vikapu.
Lakini Faraja Juma ni assistant coach wangu.
sawa, nadhani hilo umelisikia.
Sitaki kuitaja ile timu.
Tubadilishe.
Kwa hiyo ndio chief crew, alafu umpire 1 ni
Tuunganishe pamoja. Tutakapopata viwanja vile vitatumika kwa matamasha yote, michezo yote, na wote tunafaidi, sio?
Haidari pia ni crew chief.
Lakini nataka niseme wale TFF wanajenga kituo cha michezo wapi pale?
Crew chief.
Nani pale Tanga mjini Sahare.
Sahare, sio? Mnakifahamu pale? Ndio.
Haidari umpire 1, msaidizi namba 1 kutoka Mwanza, lakini pia ni coach, na msaidizi namba 2 au umpire 2 ni Daniel
Tumeongea na Wallace Karia, rais mwenzangu wa TFF. Unajua Wallace Karia naye anacheza basket. Amekubali katika kituo kile pia atajenga uwanja wa kikapu. Na kile ni kituo cha kimataifa. Kwa kutakuwa kuna uwanja wa kikapu mle ndani, nadhani viwili atajenga mle ndani, pamoja na vile vya soka.
kutoka Dar es Salaam. Kule kwenye meza scorer ni Neema Atilio kutoka Dodoma,
Lengo ni kwamba mtakapokuwa sasa mna maandalizi, kwa sababu pale kutakuwa kuna hostel na madarasa kwa ajili ya kujifunzia.
scoreboard
Kwa hiyo tuta program zile za mafunzo sasa tutakuwa tunaenda kuziendesha pale.
EQ au Kibonajoro kutoka Kigoma, na Kamisa ni Bonaventura Maganga kutoka Dar es Salaam.
Lakini pia mtakapokuwa mnakuwa kwenye maandalizi camp zenu pia mnakaa pale. Lakini niwaambie tu kwamba CRDB wamefungua milango, si ndio?
Na kocha kwa upande wa Arusha ni Abdalla head coach na Khaligraph Hashim.
Mwakani itakuwa ni kubwa zaidi ya hii. Na alilozungumza Mheshimiwa Ummy la ajira mtaanza kuliona sasa.
Unguja yuko Mohamed akiwa na Mohamed Nafsi,
Kwa hiyo naamini wengi mtapata ajira taasisi mbalimbali. Najua wengi, kuna wengine waliajiriwa bandari, sio?
head coach wake ni Darwesh.
Wangapi wako bandari? Bandari imechukua wana kikapu wengi sana.
Darwesh ni mchezaji wa zamani pia wa timu ya ABC
Walipata kwa ajili ya kikapu. Timu nzima ya Tanga pale wamenyimwa ruhusa, bahati mbaya, lakini timu nzima ilipewa ajira pale.
pale Dar es Salaam.
Yes. Kwa hiyo wako watu wanapata, JKT wanaajiri, ABC wanaajiri, polisi wanaajiri, magereza wanaajiri, Don Bosco wanaajiri.
Sawa basi.
Kwa hiyo watu wengi wanapata kazi pia.
Sawa.
Hizi unaona hii Don Bosco
Sasa hii tufanyie kazi ya watu wa bandari kunyima ruhusa.
hiyo nitalifanya. Hawakuniambia tena, katibu wake yuko hapa. Nitalishughulikia. Kwa kweli sio sawa kabisa kabisa, si sawa.
Sio sawa. Sio sawa.
Ni haki yao kushiriki tena mashindano ya kitaifa. Ni ya kitaifa. Kwa hiyo nadhani tumesema mengi jamani.
Kamishna Abdalla, popote ulipo, Songwe wanakusubiri kuanzia saa 10 kule kiwanja KIC
Waheshimiwa wana majukumu mengi, wapigieni makofi, waombee kila la heri. Mimi furaha yangu hawa wote waje kupata uwaziri.
Bado
au Bandari.
Na kwa kuwa wametoka Tanga najua ni wataalamu.
Songwe wanakusubiri kwa ajili ya kwenda kwenye game kidogo.
80 bado tuna nafasi kwa sababu tunaji.
So, kamishna.